Karibu mwanamichezo, tuzungumze kandanda mara baada ya mchezo wa Mashujaa dhidi ya Simba kutamatika kule Kigoma. Simba ameondoka na ushindi wa goli 3-0. Semali Mwalimu, dakika za jioni kabisa, lakini kwa upande wa Clatous Chota Chama mwamba kweli kweli amewaka vya kutosha. Mimi naitwa Rama KG, niko hapa na Mbuku wa soka. Uko vizuri?
Nipo vizuri hapo.
Kwema?
Kwema kabisa.
Safi.
Upo?
Nipo bwana.
Muda wangu wa kuhutubia sasa.
Tulihutubie taifa kaka Kabwe.
Nashukuru sana kaka. Asante sana.
Tuanzie wapi? Kwa Chama ama tathmini ya mchezo?
Nafikiri tuanzie kwa Chama.
Kwa Chama.
Chama ameshindikana jamani.
Chama
Chama ameshindikana, na kuanzia leo watu wasimfananishe na vitu vya kijinga.
Chama asifananishwe
na vitu vya kijinga. Mwamba Lusaka Chama ni mchezaji wa kipekee Tanzania. Tukiwa kweli kabisa, kumfananisha Chama na mchezaji yote Tanzania ni kukosea mpira heshima. Chama asifananishwe na yoyote kwenye nchi. Huo ndio uhalisia. Katika kipindi ambacho watu wengi wamemkatia tamaa, katika kipindi ambacho watu wengi hawakuamini kama anaweza akaperform katika kiwango kikubwa, kiwango cha hali ya juu, Mwamba wa Lusaka Chama ana perform kwenye A-list performance na kuweza kuisaidia Simba Sports Club kufanya Watanzania tena tuamke, tuendelee kuifuatilia ligi kuu Tanzania bara.
Kama wanakwenda kulevel hivi.
Yes. Unajua mimi sikufichi. Baada ya mechi ya sare ya magoli 2-2, kila mtu ni kama vile alikata tamaa kwamba ligi imeisha, ligi imeisha. Kiukweli mimi baada ya Simba Sports Club kurudi kwenye mbio za ubingwa, mimi nafikiri ni mtu mwenye furaha zaidi, kwa sababu mimi napenda football na napenda ushindani. Kama hakuna ushindani, hatuwezi kupata kile ambacho tunachokihitaji kwenye mpira wa miguu. Mpira wa miguu ni burudani. So walichokifanya Simba Sports Club hii leo, alichokifanya Mwamba Lusaka Chama hii leo, trust me my brother, the massive, absolutely fantastic performance. Hivi ndivyo ambavyo inavyotakiwa. Mchezaji mkubwa anapaswa kuonyesha daraja lake. Naomba nirejee tena kauli yangu ambayo nimekuwa nikiirudia mara kwa mara ya kwamba lilikuwa ni kosa kubwa sana Chama kuondoka Simba na kwenda Young Africans. Kama kuna uamuzi mbaya aliwahi kuufanya ni kuondoka Simba Sports Club. Lakini kama kuna uamuzi mzuri aliwahi kuufanya Chama kwenye maisha yake ni kurudi Simba Sports Club. Chama asifananishwe na vitu vya kijinga.
Kama Simba alikuwa
asifananishwe na vitu vya kijinga. Na alikuwa anaenda kustaafu. Yaani alikuwa anastafishwa bila kupenda. Chama alikuwa anastafishwa bila kupenda alipokuwa Young Africans. Kaka, kuna sehemu ukishatengeneza utawala wako, ukitengeneza utawala wako, upambanie kwa hali yoyote, kwa gharama yoyote ya maisha yako, upambanie utawala wako. Mwamba wa Lusaka Chama
amefanikiwa hivi sasa.
Amefanikiwa, ameweza, amethubutu kurudisha utawala wake kwenye kikosi cha Simba Sports Club.
Tunaweza tukatumia kauli kwamba hivi sasa Simba yuko mabegani mwa Chama.
Yes. Bila shaka yote. Goals 8, assist 4, amehusika kwenye magoli 12 Mwamba wa Lusaka Chama mpaka hivi sasa. Nani alitegemea? Tuulizane, nani alitegemea? Magoli 8, assist 4. Kuna washambuliaji hapa hata hizo goals 8 kufikisha imekuwa ni kitendawili. Lakini Chama karudi Simba licha ya kwamba ilionekana kwamba amezeeka, kafunga goals 8. Hivi sasa Simba Sports Club ipo mabegani mwa Chama. Yaani Chama anafunga goli ambalo wewe unaweza ukalizungumzia, utake usitake utalizungumzia.
Unaipenda Simba unalizungumzia, uipendi
Yani uwe unaipenda Simba utalizungumzia.
Sahihi.
Uwe uipendi Simba utalizungumzia. Yaani Chama anakulazimisha kuizungumzia Simba vizuri. Sasa kuna nandi gani tena hapo?
Ni kwamba lile goli la Puskas bado Chama anaendelea kutoa mengine sasa.
Kabisa. Na nafikiri Goli la leo kichwa ya kona tena linaingia tena kwenye mijadala mingine.
2016 nyuma ilikuwa kama kitu cha Novemba hivi tarehe 1.
Nafikiri Simba wamekumbuka.
Wamerudisha machungu. Mbona kama unajingatangata?
Wamekumbuka. Lakini Yanga si walifungwa pia na Mtibwa lile goli la vile.
Sasa wamefungwa, alifungwa na Mtibwa tena.
Ismail Aidan Muhesa kama unamkumbuka vizuri.
Yes, nakumbuka.
Aliwafunga pale Dodoma, ila kiuhalisia Chama amekuwa akifunga kwa swags, ubora wa hali ya juu, akili yake ni kubwa mno. Tukiwa wa kweli kabisa, Mwamba Lusaka Chama, nchi hii hakuna kumfikia. Tuache unafiki jamani.
Kwamba vijana
Vijana wajifunze kwa Chama, wachukue peni na karatasi, wakae waanze kuchukua notes taratibu kujifunza huyu mzee nini anachokifanya, kwa sababu kwenye kila kijiji hapakosi wazee, na wazee always huwa na busara. Chama nafikiri ameamua sasa kuchukua peni na karatasi kuwafundisha vijana namna gani ya kuweza kuucheza mpira wa miguu hususan Tanzania.
sahihi.
Kwangu mimi nafikiri Mwamba Lusaka anastahili heshima, pongezi, na tuanze sasa hivi kutengeneza heshima zaidi kwa Chama na kumlinda, kwa sababu Chama ameongezeka kuwa moja kati ya kivutio kingine kwenye ligi kuu Tanzania bara Tanzania. Yaani Tanzania leo hii Chama Mwamba Lusaka Chama Tanzania ni kivutio kingine
Mbio
Kwamba katika vivutio vya utalii
katika vivutio vya utalii Tanzania, muongeze na Chama.
na walibatiza kuwa Muha moja kwa moja tumweke blue tick.
tukieke
Na mimi kwa sababu ni mtu wa Kigoma, kwa namna ambavyo Chama amekuwa bora na anajua, na Kigoma ni ardhi takatifu inatoa wachezaji hatari sana. Mimi nafikiri Chama amechagua ardhi sahihi. Tunambariki kabisa wa kutoka Kigoma. Chama ni Muha. Chama ni Muha kutoka Kigoma. E bana Mwakeye.
wachu baba,
E baba waraye. Chama ni Muha.
Kabla tuzungumzie pia kwa upande wa mbio za ubingwa namna ambavyo hali ilivyo. Young Africans na Simba hivi sasa ni alama mbili ambazo zinatofautisha. Na ukimtizama Yanga michezo ambayo imesalia mbele yake ana game tough kama na Azam, JKT, lakini pia naye TRA, watu ambao wanaume wadau wengi wameshindwa kuchukua alama kule Arusha.
Yes.
Mbio za ubingwa zipoje namna ambavyo ligi imejitenga hivi sasa?
Kabla ya yote kwanza tuwapongeze Dodoma Jiji kuiheshimisha ligi. Lakini pili, Simba Sports Club kushinda mechi ya leo, wame make statement ya kwamba mbio za ubingwa zimeanza upya.
mbio za ubingwa.
Zimeanza upya. Ingekuwa ni aibu. Ingekuwa ni aibu. Na Simba ningerudia kauli yangu ya kusema kwamba wao Azam FC na Marefa ndio wamekuwa wakisababisha Young Africans kuutawala mpira wa Tanzania na pengine kuwapa jeuri mpaka mashabiki wa Young Africans kwa sababu wameshindwa kuchallenge. Mara ya mwisho wakati Yanga ana sare na TRA Arusha, Simba Sports Club ana nafasi ya kumchallenge Young Africans kwenye eneo la ubingwa, alienda naye akatoa sare wapi? Mwanza, kwenye mechi ya Pamba Jiji. Lakini leo hii unaona ka make statement. Jana Yanga anafungwa na Dodoma Jiji, leo Simba anashinda na Mashujaa. Si umeona vizuri? Ndio aina ya ushindani ambao unavyotakiwa. Itokee leo hii labda Simba anafungwa, Yanga anashinda. Yanga anafungwa, Simba. Tunahitaji ushindani wa namna hiyo, sio timu inaenda tangia mwaka juzi haijafungwa mpaka mwaka mtondogoo timu haifungwi tu. Hakuna mpira wa namna hiyo kaka, kuna kitu hakipo sawa. Trust me, kuna kitu hakipo sawa. Football lazima iwe na ushindani. Na ushindani ambao tunauzungumza na hii ligi ifuatiliwe kwa ukaribu ni kama hivi. Simba Sports Club leo anashinda magoli 3, alama zinabakia 2, pressure inakuwa kubwa. Kila mtu sasa hivi, hata nyinyi kiukweli, tuache masiara. Hata nyinyi sasa hivi mna shauku ya kuendelea kuifuatilia ligi. Lakini fikiria Young Africans angekuwa anaongoza kwa alama 8 mbele ya Simba. Kuna mtu angekuwa na shauku ya kuifuatilia ligi tena?
Ni kama watu wangekuwa wamepoa hivi.
Of course. Ina maana ligi ndio ingekuwa imeishia hapo. Sasa kuna yani ligi iishe kweli kwa mechi 9? How? So kwangu mimi nitoe pongezi za kipekee kwa Dodoma Jiji, lakini pia nitoe pongezi za kipekee kwa Simba Sports Club kuweza kuturudishia sasa ushindani na ladha ya ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu sasa hivi tutaendelea sasa kuifuatilia ligi. Kiukweli mimi baada ya pale nilikuwa sasa kukata tamaa, kwa sababu najua yani easy watu wanashinda kwenye hii ligi easy, kitu ambacho kwangu mimi nafikiri kilikuwa ni kibaya na hakivutii.
Selemani Mwalimu wamembeza leo, amefunga tena, mwendelezo wake wa kufunga kwenye mechi Nafikiri kwa sasa ni mbili mfululizo.
Selemani Mwalimu ni nafikiri na yeye ana ugonjwa kama Prince Dube. Simba anatengeneza nafasi nyingi sana. Ni yeye mwenyewe kutokutumia tu nafasi. Pengine Suleiman Mwalimu sasa hivi tunazungumza mimi na wewe ndo angekuwa top scorer wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini kufunga kwake yeye na kukosa nafasi nyingi ndo kumemfanya ajikongoje. Leo nafikiri amefunga goli la 9, si ndio? Goli la 9. Lakini leo yuki niambia mimi kuhusiana na Suleiman Mwalimu alipaswa kuwa top scorer wa ligi. Si vizuri?
Mpaka hivi sasa.
Suleiman Mwalimu mpaka sasa.
Suleiman Mwalimu. Lakini fikiria Suleiman Mwalimu anakimbizana na Chama, Mwamba Lusaka Chama kwenye ufungaji bora. Yaani Chama kasajiliwa dirisha dogo, anakimbizana nani? Na Suleiman Mwalimu. Magoli 8, yeye ana magoli 9. So bado yani Suleiman Mwalimu anapaswa kufanya zaidi ya hichi alichokifanya leo. Anapaswa kufunga zaidi na zaidi, anapaswa kuwa clinical. Kwa leo kapata nafasi moja kafunga. Ndivyo ambavyo inavyotakiwa. Yaani huu mwendelezo wa kufunga Simba ndio anaotaka. Si umeelewa vizuri? Kwa kwangu mimi nafikiri amefanya vizuri sana hii leo.
Shukrani sana kaka.
Asante sana. Kwa hiyo mmekosa kabisa wazee wangu story.
Lama.